Ni swala hili ambalo linakuja mbele yetu tarehe 24 Novemba, uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka niwahakikishie Watanzania, jeshi la polisi tayari wamekwisha andaa mpango kazi kwa maana ya namna watakavyodhibiti ulinzi na usalama kwenye maeneo yote yanayofanya kampeni na maeneo yote yatakayofanya uchaguzi wa serikali za mitaa, iwe ni ngazi ya kitongoji, iwe ni kijiji au iwe ni mtaa, kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata fursa ya kuwasikiliza wagombea na timu zao za kampeni kwenye maeneo ambayo watakuwa wameyapanga. Lakini pia siku ya kupiga kura, Watanzania waendelee kuwa katika amani na utulivu. Sasa ole wake kwa yule ambaye ana mipango yake ya kuvuruga kampeni ama ana mipango ya kuvuruga uchaguzi. Huyo hatutakuwa na namna nyingine, ni namna yetu moja tu ya kumshughulikia. Na safari hii tumekubaliana kwamba wananchi katika maeneo yao hakuna mtu yeyote atakayewabugudhi, hakuna mtu yeyote atakayewapotosha. Wananchi, toeni taarifa kwa watu wa aina hiyo. Na tumejipanga vizuri katika maeneo yote ya kampeni na maeneo ya uchaguzi, matukio yote yatakayokuwa yanaendelea. Na niwaonye wanasiasa, siasa za majitaka, siasa za lugha ya matusi zinazoudhi wengine na hivyo kuvunja au kuhatarisha amani na utulivu katika maeneo hayo. Jeshi la polisi limejipanga vizuri, ikiwa ni pamoja na kuwashusha kwenye majukwaa ili wasiendelee kumwaga sumu inayoleta sintofahamu ya kuhatarisha amani na utulivu wa nchi yetu. Lakini pia tumejipanga vizuri na tumezungumza na Inspekta Jenerali wa Polisi kwamba kuna baadhi ya Watanzania wenzetu ambao bado wana mtindo, unapofika wakati wa uchaguzi ndimo ambamo wamekuwa wakipotosha jamii, ndimo ambamo wamekuwa wakitoa kauli na vitendo ambavyo vinaashiria kuvunja amani kwa kisingizio cha kampeni ama kisingizio cha uchaguzi. Safari hii, hiyo nafasi hakuna. Na yule anayedhani kwamba tunatania aanze kuonyesha dalili hizo sasa, alafu aone cha mtema kuni, alafu aone jeshi lilivyojipanga. Wako watu, tuna magari yetu mnayasikia au mnayaona yanaitwa washa washa. Safari hii wakorofi wanaotaka kuleta fujo watawashwa kweli, watawashwa washwa kweli, utawashwa washwa kweli, kwa sababu safari hii sio tu tutakuwa tunawamwagia upupu wa maji yanayowashawasha, wakorofi kabisa tutawatumbukiza kabisa kwenye maji yenyewe hayo yanayowashawasha, tutawakogesha hayo maji yanayowashawasha. Hatutaki watu kufanya fujo na kuchezea amani na usalama ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ilani ya CCM ibara ya 4 na ibara ya 146 amewaahidi wa Tanzania kuilinda tena kwa nguvu zake zote. Kwa hiyo Watanzania, msije mkathubutu wale ambao mmejipanga kufanya mipango ya uhalifu. Lakini